Inamaanisha nini kwenye mbio za ubingwa?
Ehe, hapo kwenye kumaanisha nini huenda ndio kumesababisha asilimia kubwa. Ila hapana, namna ilivyopatikana ndio imesababisha furaha kwa wengi.
Yes, hiyo nayo ni muhimu pia.
Yani ile sare ilivyopatikana patikana ile ndio imesababisha wengi wamepata furaha kubwa, amesababisha ujue jana imekuwa kama Simba kafungwa.
Ndo nafikiri pia timu ilivyocheza pia.
Vyote vinachangia.
Sababu walicheza vibaya kwenye dakika 10 za mwanzo, walicheza vibaya sana. Mpaka ilivyofika dakika 14 kuna mtu akaniambia, tulikuwa tunaangalia mpira sehemu, akaniambia kaka, mimi naondoka. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia siwezi kumaliza hii mechi, naona kabisa kuna nyingi hapa. Huyo akaondoka.
Na akapotea kweli.
Baada ya kuchomoa goli la Dube akaja akaniambia,
Maana yake alikuwa hajaenda mbali.
kwake sio mbali na tulipokuwa tunatazamia mpira. Akaniambia kaka, hii mechi mimi nashinda hii, mimi nashinda hii.
Baada ya kurudisha moja tu.
Weka chuma cha pili na kweli walikuwa wanaelekea kuzuri. As the match goes on, nafikiri wao ndo walikuwa kwenye possibility kubwa ya kushinda kuliko upande wa pili. Though utasifu sana performance pia ya goalkeeper.
Kasali.
Wote wawili.
Yeah, of course kuna saves zilifanywa.
Huyu kwa mfano Jigi fanya save mbili tu kwenye kipindi cha pili, mbili tu, lakini zote zilikuwa ni decisive moments. Kuna ile moja alienda kucheza kwa mguu, mpira wa kuchomoka. Kuna wachezaji wawili wa Simba walikuwa wanauendea ule mpira baada ya makosa ya kiungo Duke Abuya kupoteza ule mpira kwenye eneo ambalo hakuwa kwenye nafasi sahihi. Djigui Diarra akachomoka akaenda kucheza ule mpira. Kosa la pili lilikuwa ni one against one, yeye na nafikiri ilikuwa na Ino Lwemba ama Libasse, yes.
Ino ilikuwa ni Ino hiyo.
Akasave ule mpira, lakini
Japo kuna moja pia ya Libasse, japo alipewa pembeni hivi akashoot kwa mguu wa kushoto
nafikiri ilikuwa ni possible kwa goalkeeper kiwango chake kufungwa, ilikuwa ni mjadala, lakini labda utajumlisha na ile Elie Mpanzu ya
ya kisigino fulani hivi.
yes.
Kwa sababu ilikuwa ni karibu pale
Kwa sababu sio tu karibu, yani no one expected kwamba Mpanzu anaweza akafanya vile, kwa sababu Mwamnyeto aliyetakiwa kwenda kublock ule mpira ama Ibrahim Bacca hawakwenda, walikuwa hata wao wanaamini kwamba jamaa Mpanzu atakuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo ni kongole kwake, ameifanya mechi ishe kwa sare ya 2-2, lakini huwezi ukaacha kumzungumzia pia Kasali na Kibabage. Kwangu hawa ndo wameifanya mechi kwa Simba iishe vile, kwa sababu kuna mpira mmoja wa kichwa cha Allan Okello ulishe hiti shabaha, Kibabage aliruka ule mpira ukambabua kisogoni.
kisogoni mpaka akaugulia kidogo.
Yes, yes. Lakini pia Mahmadu Kasali afanya kazi nzuri sana, nzuri mno ile.
Japo tutazungumza kwenye yale magoli.
Yes,
Kuna moja lile ubonge umemponza ile.
lipi lile la pili?
Kwa sababu alicheza alafu hakurudi.
No, huwezi ukamlaumu pale kwa sababu inawezekana tungetamani awe sharp zaidi ya vile, lakini kuna magolikipa wengi pia wembamba huwa wanachelewa kuamka inapotokea amecheza mpira wa aina ile. Alafu kumbuke ilikuwa ni katikati ya defenders wake. Defenders ndo ambao wanaweza kuwa wapo reasonable kukua questioned kwamba kipa ameshafanya kazi yake ya kwanza, wewe unakwenda kufanya nini sasa? Sababu ule mpira ni kweli kwamba ulikuwa na nguvu na hakuutolea mbali. Sasa kitendo cha kutoutolea mbali, Dube alikuwa karibu sana pale, kwa sababu ile touch ya kwanza ya Dube ilikuwa ni 50-50 kwamba kipa anaweza kacheza ama asicheze na hakuna ambaye angemlaumu, sijui unanifahamu. Lakini kalazimisha kucheza, kafanikiwa. Alipo punch ni sehemu ambayo mabeki wake walikuwepo. Unampongeza zaidi Mwamnyeto kwa kwenda kuanticipate kwamba kipa anaweza kacheza ule mpira, na sijui Mwamnyeto aliwaza nini mpaka kusogea kwenye ile eneo, kwa sababu si eneo ambalo ungemkuta mara nyingi sana, licha ya kwamba ulikuwa ni aerial ball uliotoka, lakini unampongeza sana kwa namna alivyo anticipate. Mimi mpaka nilijua goli kafunga Dube wakati naangalia ile mara ya kwanza.
Au kwa sababu alivyoshangilia tangulia yeye kushangilia ukajua yeye ndo katupia.
Sio tu hivyo, hata eneo lenyewe yani ni nadra sana kumuona Mwamnyeto kwenye eneo kama lile.
Au ku expect kumuona Mwamnyeto pale.
So nafikiri ukizungumzia performance wise, Yanga wali up performance kutoka kwenye mechi zote mbili za msimu huu.
Yanga ile wanaweza kawa wameicheza vizuri zaidi hasa kwenye kipindi cha pili hii mechi ya jana, lakini changamoto ilikuwa ni game management kwa walimu wote wawili. Kuna muda walikuwa wanaiacha sana game. Sijui kama ni wachezaji wao kama mwalimu wa Simba baada ya kupata magoli mawili niliona kama anapaswa kuwa threat zaidi kwa Yanga kwa sababu alikuwa very disorganized, lakini matokeo yake yeye ndo akaipoteza game na alikuwa anaenda kufungwa kwenye ule mchezo kama Yanga wangekuwa makini kwenye finishing. Kuna goli alikosa ama nafasi alikosa Prince Mpumelelo Dube, alipiga curve moja ambayo nafikiri kwangu kama angelazimisha kushoot ni ya post. Kasali alishamwachia ule upande na alikuwa anapotea na mazima. Ila kwa sababu ana ubora huo kwenye curves aliamini zaidi kwenye kile ambacho huwa anakifanya.
Engo ya mbali ingemwezesha kufunga.
Yes, mara nyingi huwa anakifanya, lakini pia kuna nafasi alikosa, nafasi kama mbili alizikosa Allan Okello, kuna nafasi ile aliyokosa Pacome Zouzoua pia. Nafikiri Maxi Mpia Nzengeli, kuna wakati Pacome alilazimisha kushuta hata kwenye eneo ambalo hakuwa na nani. Kuna Chadrack Isaka Boka pia kosa nafasi nyepesi. Nafikiri aina ya makosa yote ukizungumzia timu ambayo ilitengeneza threat nyingi kwenye kipindi cha pili walikuwa ni Yanga. Kwenye kipindi cha kwanza Simba alikuwa na namna nyingi za kupata mabao zaidi ya yale, though hakuwa ametengeneza clear chances nyingi baada ya pale zaidi ya zile mbili alizokuja kutengeneza kwenye kipindi cha pili.
Sawa, hiyo ilikuwa ni kama vile tunafungua safari hii ya kuzungumzia kuelekea kwa upana kuhusiana na dabi hiyo iliyochezwa siku ya jana katika dimba la
Amaan Complex. Uwanja sema ukifananisha na viwanja vya mikoani ni bora uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo kuliko viwanja vya mikoani.
Na viwanja vingine.
Kwa mvua ilionyesha ile ingenyesha viwanja vile vya mikoani ile mechi isingechezeka. Kwa hiyo mimi kwangu upande wa mwamuzi msaidizi namba 2 kule kukikata nusu ya kiwanja ilikuwa hapachezeki vizuri. Ilikuwa kuna tope jingi. Kwa hiyo ilikuwa ni either upige mitungi kama alivyofanya Maxi au ulazimishe kudribble mpira unase utausahau. Na alikuwa eneo rafiki kwa kucheza. Lakini mimi sichukulii kwa uzito hivyo kwa sababu hata wenyewe walioenda kucheza pale viwanja hawana. Kwa hata wakilalamika mimi sioni tija. Kwa hiyo ingekuwa na viwanja vyao wala ya mambo wasingekuwa wanakutana nayo. Wote wapangaji tu wa jamaa. Hamna hata mmoja mwenye kiwanja. Na ni vile tu wanakomoana, lakini unajiuliza kwa nini Yanga alipeleka mechi ya Amaan Complex wakati ule uwanja wa Taifa ulikuwa uko wazi, ulikuwa una uwezo wa kutumika. Simba mechi alikuwa anaweza kuipeleka Chamazi.
Sio alisema na matumizi mengine uwanja wa Mkapa.
Ndio angepeleka Chamazi Azam Complex.
Chamazi ikasema
Lakini ndio hivyo maisha yao wameshazoea kukomoana wawili. Kwa mimi ndio maana sioni kama kuna story hapo, isipokuwa ukweli ni kwamba wachezaji jana wamecheza kwenye mazingira magumu. Lakini ilikuwa lazima mechi ichezeke kwa sababu mikoani huwa wanacheza kwenye viwanja vibaya kuliko uwanja waliochezea jana. Ni vile tu kwa sababu ni Simba na Yanga zinapewa treatment tofauti. Lakini ukweli ni kwamba zione aibu hizi timu zenyewe zione viwanja vyake. Yaani unajua kuna mambo mchakato hawajaanza leo watu bwana.
mmoja sio kashaanza mchakato wa nani?
Yupi?
Mchakato wa nani?
Nani?
Yanga Afrika mpaka wajenge ndio
Mchakato wa kwenye bwawa pale.
Walishawahi kupima, sana wakandarasi.
tuone. Mimi mambo ya kuna ramani hizi nishaona sana tu za viwanja. Mimi mpaka niona watu ujenzi umeanza basi ndio nitaamini.
Sio mimi ujenzi uanze, mimi ukikamilika, kwa sababu nilishawahi kuona wakifikia wakilevel hadi vifusi pale. Wale watu walileta mchina.
Na tunazihesabu dakika kwa pamoja tukizungumzia kwa wakati huu kuhusiana na matukio tofauti tofauti katika mchezo wa dabi ya jana, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao uliwakutanisha Simba dhidi ya Yanga. 2-2 ndivyo ambavyo imemalizika kwenye ubao ikisomeka namna hiyo, alama zikiwa 1-1 kwa timu zote na moja ikibaki bodi ya ligi, huku Yanga wakitengeneza gap sasa na kuwa bado lipo vile vile kama ambavyo lilikuwa la alama 5. Lakini shughuli iliyopo ni kwamba sasa Simba iwapo atataka chochote kitokee katika sehemu ya wao kuwa ubingwa, basi wanapaswa kucheza mechi za Yanga za timu nyingine, na kwa dua, hata kwa dua tu kuwaombea wafanye vibaya. Lakini huko tusifike kwanza, tumalizie tuanze na matukio ya magoli, namna ambavyo yamepatikana. Setup ya goli la kwanza, namna ambavyo Yanga wamefungwa dakika za mwanzo kabisa, mapema kabisa. Wenge gani ambalo lilikuwa bado halijakaa vizuri kupelekea vile kunyukwa mapema vile?
Fikiri siseme uchanga, lakini hapana, kwa sababu ze Patrick Mwenda ni